Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu hapo jana ameapa kumaliza kabisa kundi la Hamas, wakati huu ambapo kundi hilo linasema linapitia mapendekezo mapya Marekani kuhusu usitishaji wa mapigano kwa siku 60 huko Gaza. Emmanuel Makundi na mengi zaidi.
Netanyahu ametoa kauli hii wakati ambapo bado hajazungumza chochote kuhusu madai ya Rais Donald Trump kuwa nchi yake imekubali mpango wa kusitisha vita kwa siku 60, huku pia akijiandaa kukutana naye jijini Washington wiki ijayo. Aidha, kundi la Hamas kwenye taarifa yake limesema kuwa linafanya majadiliano ya kitaifa kuhusu mpango huu wa Marekani ulioandaliwa kwa ushirikiano na wapatanishi wengine kwenye mzozo huo, nchi za Qatar na Misri. Mzozo kati ya Israel na Hamas umesababisha janga kubwa la kibinadamu kwa Wapalestina zaidi ya milioni 2 wanaoishi kwenye ukanda wa Gaza, ambako hivi karibuni vikosi vya Israel vilizidisha operesheni za kijeshi. Katika hatua nyingine, watu zaidi ya 47 wameripotiwa kuuawa na wanajeshi wa Israel hapo jana huko Gaza, miongoni mwao akiwemo mkurugenzi wa hospitali ya Indonesian Marwan Sultan.